Mahusiano au ndoa idumu ni lazima kuwa na migogoro?
Billah bismillah. Nafikiri migogoro katika ndoa, lakini katika mengi mambo ambayo tunayapitia katika maisha hupatikana, yani maanake ndio udhaifu wa mwanadamu. Kila mwanadamu ni mwenye kukosea, kila mwanadamu ana mapungufu yake. Sasa kupitia hayo mapungufu ndipo hapo hutokea pengine mtafaruku, kutokufahamiana, na hasa kwa hawa ambao wapo katika neema hii ya ndoa, na kusudia kwa mtu na mwenzake. Nafikiri kwa mada hii mazungumzo katika ndoa ni katika vitu ambavyo vimepaswa vipewe kipaumbele zaidi katika kusovu mengi matatizo yanayotokea katika ndoa hiyo, na nafikiri kiakili ni hivyo, lakini pia tunapoenda katika vitabu vya Mwenyezi Mungu katika dini tunakuta maelekezo hayo kwamba tunapokuwa tunaishi na wake au waume kwamba matatizo hutokea. Mungu alichohitaji ni kwamba watu waishi kwa kupendana, kwa kuvumiliana, kwa kustahamiliana. Sasa ikiwa itatokea bado kuna matatizo yanaendelea katika ndoa hiyo, subra imekwisha, imeondoka, imefanyaje? Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akaweka njia ya kuweza watu kuwaweka sawa katika ndoa hiyo. Njia ya kwanza ni kama alivyozungumza, faidhuhunna, kwamba mpate kuwawaidhi hao wanawake, kuzungumza nao hao wanawake. Na napozungumza kuzungumza na kusudia ni kwa kauli iliyokuwa njema, kauli iliyokuwa laini. Taban pia kutizama muda gani unazungumza na huyo mwenzako, manake si mbele za watu labda au mbele za watoto unazungumza tu kwa maneno ambayo sio. Nafikiri kuna muda ambao ni mzuri, muda huo ukiutumia katika kumfikishia mwenzako, nafikiri kuna asilimia nyingi za yeye kuweza kukusikiliza na pengine kulifanyia kazi hilo jambo.
Okay, so Sheikh, tunakubaliana kwamba ili mahusiano au ndoa idumu ni lazima kuwe na migogoro, lakini hiyo migogoro ni vizuri kuzungumza.
Naam, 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 kabisa kabisa.
Okay. Haya jamani, madini ni mengi. Tuangalie sasa hapa tuko na mtaalamu pia wa jinsia, tuambie ni kwa namna gani wanawake wanapewa nafasi ya kuzungumza ili kuleta suluhisho ya migogoro katika mahusiano.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Mama Tabita Bugali. Kwa kweli wanawake tungekuwa tunapewa nafasi kubwa ya kuzungumza, naamini kabisa migogoro isingekuwepo, kwa kuwa baada ya mazungumzo kuna msamaha. Anakwambia nimekusamehe, na wewe unasema nimekusamehe, maana wote tunakosea. Ndio maana anasema glasi zikikaa kwenye kabati lazima zitacheza. Lakini pia ukirudi kwamba ile migogoro inachangia unyanyasaji na ukatili kwa watoto waliopo na ambao wanaona, kwa kuwa wakati mwingine mtafika mahala mtapigana, mtasababisha hata maumivu kwa watoto ambao wala hawahusiki. Umeshika mwiko unautupa na mtupia mke, unashangaa umekwenda kwa mtoto. Lakini pia ukienda kwenye maandiko ya dini yameandika kabisa wazi hivi, wake watini waume zao. Na mara nyingi wanawake hatupewi nafasi, yaani hata ungesema nasema wewe nyamaza, utaniambia nini?
Mm.
Nasema mimi kama mwanaume humu ndani. Sasa hata mwanamke akitaka kusema anashindwa, nyamaza kabisa, wewe ni nani? Mimi ndio mwenyewe, mimi ndio kichwa cha nyumba. Sawa, ni kichwa, lakini unaweza kichwa kikatembea bila kiwiliwili.
Kuna pia tena hapa kwa shehe.
Nafikiri tatizo linalozungumzwa na mwalimu wa masala ya kijinsia hapa huenda ikawa ni kweli katika kuwazungumza wanaume namna ambavyo wanavyoishi na wake zao katika nyumba hizo. Lakini katika upande mwingine unakuta kiukweli ni watu wanafeli katika kuchagua hao wanawake pia, yaani si kwa wanawake tu, bali pia hao wanawake wanafeli katika kuchagua hao wenzao wa kushirikiana nao katika maisha. Nafikiri mgogoro unaanza hapo, kwa kuwa wameingia katika ndoa kwa shahwa, kwa matamanio, kwa sababu ya vitu fulani, maslahi fulani. Ndio hapo unakuta hivi vitu vinatokea katika ndoa. Ndipo hapo hujiona mwanamme yeye ndiyo yeye, hapasi kuambiwa chochote na mke. Vivyo hivyo mwanamke anapanda juu kwamba wewe umenikuta hauna kitu na kadhalika. Tatizo ni kwamba kwenye kuchagua pamekuwa si sahihi. Sasa ikiwa imetokea hivyo, labda cha kuzidisha, ikiwa imetokea hivyo, mimi nafikiri kwa wanaume ni warejee katika njia sahihi ya Kuchukua nafasi yao kama wanaume, yani si kwa nguvu, isipokuwa kutumia akili zao, busara zao, hekima zao, kama ambavyo walivyopandishwa daraja na Mwenyezi Mungu kuwa wao ndiyo kichwa cha nyumba cha familia.
Mm.
Lakini pia kwa huyu ambaye ni mwanamke, bado aone kwamba nafasi yake yeye yupo chini ya mmewe katika yale ambayo ni mazuri ya kheri, imepaswa kumtii mume wake, basi inapaswa mtii. Lakini katika yale ambayo si sahihi, mimi nafikiri kuna njia ambazo inatakiwa zichukue ili kuweza